Sheria nne, ama nieleze ya kwamba pamekuwepo na tafsiri ya sheria ya ndoa kwa mujibu wa uelewa wa wanadamu. Jana nilieleza ya kwamba ndoa haikuundwa na mwanadamu, ndoa iliumbwa na Mungu, na kila anapoumba Mungu anatoa utaratibu. Hajawahi kuacha wanadamu watafute namna ya kuishi na hicho alichokiumba. La, hata alipoumba kwamba tule nini na tunywe nini, alitoa maelekezo. Hakuna ambacho Mungu amempatia mwanadamu na asimpatie maelekezo. Na leo tunaenda kuona sheria ya ndoa kwa mujibu wa serikali ya mbinguni. Yako mambo manne ndani ya sheria hii. Jambo la kwanza tulianza nalo pia jana katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 24. Biblia inasema, kwa hiyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake na atambatana na mkewe, nao watakuwa mwili moja. Sheria ya kwanza ni kuacha wazazi, kisha ambatana na mke wako, ndipo muwe mwili mmoja. Nilieleza jana hivi ya kwamba Mungu anapoumba ndoa anarekebisha uelewa wa uhusiano wa wanadamu wenzetu. Na hili aulete kwa karibu sana, analeta wazazi. Wazazi ndio pekee walio karibu sana na huyu mtoto ama huyu kijana wa kiume ama wa kike. Na kama akishaleta mzazi hapo na kumwambia anayeoa waache wazazi, hii ni sheria ambayo isipokubaliwa kwa anayeoa, ninarudia, isipokubaliwa na anayeoa, kuna maumivu makubwa sana. Unaweza ukajiuliza kwamba wewe uliyeoa, nataka nieleze kidogo juu ya jambo hili. Usisahau ya kwamba wakati huu Adam na mke wake hawana wazazi kwa upande wa wanadamu. Ndio pekee ambao hawana wazazi. Wengine wote tuna wazazi, ikiwa kama mauti haijaingilia kati, wazazi wetu wako hai. Na kama mauti imeshaingilia bado Mungu anataka tujue. Lakini Adam na mke wake hawakuwa na wazazi wa kibinadamu, lakini alitaka wajue uzao wake wote. Na unajua anazungumza na Adam na mke wake ambaye muda sio mrefu wanaweza kuwa wazazi. Na ili wasiingilie jambo hilo, alianza naye akasema utapaswa kuwaacha wazazi. Sasa inakuwaje kuacha wazazi? Kuacha wazazi ina maana ya kujitegemea, kutochukua hisia kutoka kwa wazazi. Kwa lugha nyingine, kutokubali mzazi akufanyie maamuzi ya ndoa yako. Narudia, mzazi yeyote yule anayenisikiliza popote amepigwa marufuku na Mungu kufanya uamuzi katika ndoa ya watoto wake. Narudia, yeyote ambaye anaitwa mzazi amepigwa marufuku kufanya maamuzi katika ndoa ya watoto wake. Ninachosema hivi ni kwamba mtoto wako akioa, ameolewa pia, wako kwenye ndoa, mzazi asijaribiwe kuingiza serikali yake kuwa simamizi wa serikali ya ndoa ya vijana wao. Kama umenielewa, punga mkono pale ulipo. Ni kadi nyekundu na anaitoa Mungu. Lakini wakati mwingine wazazi kwa sababu ya upendo wao wamekuwa na mtoto wake huyu, wamefurahi kuwa na yeye bila kufahamu ya kwamba anaingilia kuingia katika ndoa kwa sababu ya upendo. Kuna wazazi wanataka wajue kila kitu. Amejenga nyumba kule Tarime, amenunua shamba kule Sumbawanga, anataka ajue kila kitu vijana wao wanachofanya. Na anapoona haambiwi, anasema siku hizi mwanangu umenitenga, umenitelekeza, mbona kuna mambo unafanya na mimi nisiweze kujua. Sikiliza, usiende chumbani Naomba uishie sebuleni. Mungu anataka kila mzazi, tafadhali, una haki ya kuuliza maswala kama hayo kwa mwenzi wako na si kwa ndoa ya watoto wako. Itategemea mlivyoishi, tutakuja kuona baadaye. Akikushirikisha amefanya 1, 2, 3, ni jambo jema sana, lakini anawajibika ashirikishe mke wake, ashirikishe mume wake. Tutakuja kuona huko baadaye. Ukishasema ya kwamba huyu ni jambo, naomba tafadhali sikilizeni wazazi, jambo lolote ambalo unamwambia kijana wako ya kwamba hii ni siri, usimwambie mke wako. Mwanaume aliyeoa, tafadhali nisikilize, hiyo ni kadi ya njano. Ninarudia, ikiwa baba ama mama anazungumza nawe mambo yanayohusu ndoa yako na anakueleza ni siri, usimwambie mkeo, ni kadi ya njano. Leo atasema jambo jema, lakini litachukua moyo wako, litachukua hisia zako, litakufanya uwe tegemezi kwake katika mambo yanayohusu ndoa yako. Kesho, kwa kuwa ni mwanadamu, aweza kukosea, anaweza kukoseshwa kwa sababu mila na desturi. Atakueleza jambo, na kwa sababu umekwisha muamini kiasi hicho, italeta machungu katika ndoa yako. Sikilizeni wazazi, jambo lolote linalohusu ndoa ya kijana wako, ikiwa hautafurahi mwenzi wake alifahamu, maana yake hilo swala ulilonalo halifai na linapaswa libaki moyoni mwako pekee. Ikiwa umeelewa sema amina. Sio ninyi, bahati nzuri ni wale ambao hawajaja. Sema amina kama umeelewa. Usijaribiwe kuwa mtawala wa ndoa ya mtoto wako. Usisahau yule ni mme wa mke mwingine kama ulivyo wewe mme wa mke mwingine. Kabla hujaingia katika maonjo haya, katika eneo hilo, tafadhali usipate shida sana kutaka kujua A mpaka Z, ila akitaka kuwashirikisha huyu kijana awashirikishe. Sheria ya kwanza inasema mzazi akubali kuachwa. Akubali kufanyaje? Na ameirudia yeye mwenyewe miaka 4000 baada ya dhambi kuingia, akairudia katika Mathayo sura ya 19 na ule mstari wa 5 na mstari wa 6. Yesu mwenyewe akairudia, ataacha baba na mama yake. Lakini pia Paulo akairudia katika Efeso sura ile ya 5 na mstari wa 31, anairudia vivyo hivyo. Kwa sababu hiyo mwanamume ataacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe. Nitarudi tena kwenye kipengele cha kuambatana. Ninaanza na hii kuacha. Ni sheria ya kwanza, aache. Kama hawezi kuacha, hakutakuwepo na kuambatana wala hawatakuwa mwili mmoja. Ninarudia, hatua ya kwanza Biblia inapotaja hapa haianzi tu kama mchanganyiko, inatoa utaratibu. Hakuna kuambatana kama hawajaacha. Na hii kuacha sio jiografia. Inaweza kawa naishi boma moja, lakini ni serikali tofauti. Usijaribu baba na mama kuamsha, bado mmelala tu. Hapana, usisahau mnaishi eneo la kijiografia moja, lakini serikali mbili tofauti. Punga mkono kama umenielewa. Haleluya. Wewe mwanamume ambaye umeoa na unakaa pamoja na wazazi wako, ikiwa wazazi hawajui kauli hiyo, pengine huenda tunaweza tukashauri, huenda ukaongeza jiografia ili isije ikawa tatizo zaidi. Kanuni ya pili ya sheria ya ndoa haitambui talaka. Haitambui nini? Talaka. Na jana pia nilisoma kitabu kile cha Malaki sura ile ya 2 mstari wa 14 hadi mstari wa 16. Mungu akasema, mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wako. Ikiwa Mungu anachukia kuachana, nani atafurahi kuachana? Sio mwingine, ni yule adui wa roho yangu na adui wa roho yako, naye ni yule shetani pekee. Usifurahie watu wanapoachana, maana aliyeumba ndoa amesema yeye ni shahidi, halafu akasema ndoa ni agano, kisha akasema anachukia kuachana. Sasa haitambui talaka. Ninafundisha kile ambacho Biblia inasema, ninashiriki na wewe ujue sheria ya ndoa ya serikali ya mbinguni, yeye aliyeiandika, aliyeiasisi, aliyeiumba, haitambui kutaliki.
Haielewi. Soma pamoja nami katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 19, halafu tusome mstari wa 7 hata mstari ule wa 10. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo, ni kauli ya Yesu pia akitamka maneno haya haya. Mathayo sura ya 19 mstari wa 7 hata mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema, wakamwambia, jinsi gani basi Mungu aliamuru kumpa hati ya talaka na kumwacha? Akawaambia, Musa kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu aliwapa ruhusa kuacha wake zenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivi. Mstari wa 9, nami nawaambia ninyi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini, naye mwoaye yule aliyeachwa azini. Fungu la 10, wanafunzi wake wakamwambia, mambo ya mtu na mkewe yakiwa hivyo haifai kuoa. Unajua Yesu aliandika, alizungumza maneno hayo wakati wanampambanisha na wasomi wanazuoni wa karne ya kwanza wa Kiebrania, Shemai na Hileli. Shemai yeye alikuwa anasema ni halali kuacha mke kwa kila sababu. Alafu Hileli yeye anasema, Shemai alikuwa anasema isipokuwa kwa zinaa. Alafu Hileli yeye anasema hapana, kwa sababu yoyote tu unaweza ukamwacha. Kwa hiyo wanapomuuliza hivi, mbona iko namna hii, wewe unasemaje? Alafu Yesu akawarudisha hapo mwanzo, kisha akauliza hao watu akamwambia, mbona Musa aliwapa watu ruksa? Kwa sababu alishasema hapo ya kwamba aliunganisha Mungu, mwanadamu asifanye nini? Asiwatenganishe. Huyo anaye mstari wa 6. Sasa ndipo wakauliza, mbona Musa alitoa ruhusa? Na lugha wanayotumia wanasema aliamuru kutoa talaka. Unajua ukifa wanakusingizia sana. Alikuwa mtu mwema, kwa anajali watu. Mpaka mwisho watu wanasema, alikuwa anajali watu huyu. Anasema alikuwa ila kwa sababu hawana maiki wanabaki tu wanashangaa. Sasa hawa, bahati nzuri, Biblia Musa ameandika alichoambiwa na Bwana, akaandika neno la Bwana, halafu wanaamua kusema mbona Musa aliamuru, yani alitoa amri. Halafu Yesu anawapa mambo mawili na nitakuja kulieleza kidogo hili jambo. Akasema eleweni, Musa aliruhusu, hajatoa amri. Ndio lugha aliyotaja ya kwanza, hajaamrisha, hajatoa agizo, ila aliruhusu. La kwanza. La pili akasema sababu ya hilo ni ugumu wa nini? Ni ugumu wa nini? Kauli ya kwanza ya Yesu mwenyewe kwa mtu yeyote anayetafuta talaka, sikiliza vizuri, yeye anayejua mahusiano ya mke na mme anatoa tangazo hili: talaka ni ushahidi wa ugumu wa moyo. Kama umeelewa, punga mkono. Aha. Ukiona mtu anashabikia talaka, anafurahia talaka, anachotaka watu wajue ni hivi: nina ugumu wa moyo, moyo wangu ni mgumu. Kwa hivyo ana ushahidi wa alivyo mgumu wa moyo, na ni kauli ya Yesu mwenyewe, kwa sababu ya ugumu wa moyo. Lakini jambo la pili, turudi wanakomwambia Yesu ya kwamba mbona Musa alitoa agizo, na walinukuu wapi hapo? Ni Kumbukumbu la Torati sura ya 24 mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Kauli ya sheria na jambo la pili ndani ya sheria hii ni kwamba haitambui talaka, haitambui. Kumbukumbu la Torati sura ya 24, alafu nisome mstari wa kwanza hadi mstari wa 4. Biblia inasema Musa mtu akiisha kutoa mke kwa kumwoa asipopata kibali machoni mwake. Sikiliza hapa, amesema asipopata nini? Asipopata nini? Kibali machoni pa anayeoa. Ona anachopaswa kufanya. Sikiliza, kwa kuwa ameona neno ovu kwake. Na hili neno ovu naposema hivyo, nitakuja kuelezea atakapokuwa naelezea ni kitu gani kinasemwa hapa. Na amwandikie hati ya kumwacha, moja, mbili, amtilie mkononi mwake, tatu, na kumtoa katika nyumba yake. Andika, mpatie, mtoe.
Ni vitenzi vyote vitatu hivyo. Mstari ule wa pili, naye akisha kuondoka katika nyumba yake anaruhusa kwenda akawa mke wa mtu mwingine. Na Biblia inasema hapa anaruhusa huyo mke aliyepewa talaka na mme wake, anaruhusa akawe mke wa mtu mwingine. Sasa hapa ndipo unahitaji ufikiri vizuri. Huo ni mstari ule wa pili. Angalia mstari wa tatu. Na huyo mumewe wa sasa akimchukia, amerejea kama yule wa kwanza, akimchukia na kumwandikia hati ya talaka na kumpa mkononi mwake na kumtoa katika nyumba yake, au akifa yeye mmewe wa sasa aliyemtwaa kuwa mkewe. Haya sasa nini kifanyike? Mstari wa 4, yule wa kwanza aliyemwacha asimtwae kuwa mkewe tena, akisha kutiwa unajisi, kwa kuwa haya ni machukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo usiitie dhambini nchi akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi. Sasa hebu sikiliza jambo hili. Jambo la kwanza kujiuliza ni hivi, kama kweli huyo aliyemchukia mke wake halafu amwandikie hati ya kumwacha, ampatie mkononi mwake, amtoe nyumbani mwake, halafu anasema kama ametenda hivyo basi huyu mama anaruhusiwa awe mke wa mwingine. Sasa ninajiuliza, kama ameruhusiwa awe mke wa mwingine, nini maana yake? Sasa maana yake anasema hivi, huyu aliyemchukua huyu wa pili huyu, kisha na yeye akamchukia, atapaswa afanye hivyo hivyo, andika, mpatie, mtoe. Na kama amekufa basi anasema hivi, asirudi, kwamba yule wa pili yuko hai ama amekwisha kufa, asirudi tena akawa mke wa yule mme wa kwanza. Kwa nini? Amesema hivi, amekwisha tiwa unajisi. Sasa wewe unaweza ukaelewa unajisi neno linalobeba mambo mengi sana. Lina maana ya uchafu, ina maana ya kunajisika, kwa maana kuharibika, ameharibiwa. Sasa swali najiuliza, kama ilikuwa ni kuruhusu aolewe awe mke wa mwingine, kwa nini tena mama huyu awe najisi? Lugha gani aliisema Musa? Yesu atatusaidia kuielewa. Rudi Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 31 na 32. Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo mstari wa 31 na 32. Nini maana ya hiyo lugha kwamba huyu mwanamke atakuwa najisi? Hakuwa huru kuolewa, atakuwa najisi. Katika mstari wa 31 na mstari wa 32. Hii ni kauli ya Yesu mwenyewe na nina nukuu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya nini? Ampe hati ya nini? Wangapi wameshafika Mathayo 5 mstari wa 31? Nyosha mkono. Haleluya, ninapenda kusikia kama tunasoma kwa pamoja. Ninaanza tena mstari wa 31. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya nini? Ya talaka. 32. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye nani? Mkewe, isipokuwa kwa habari ya nini? Ya uasherati, amfanya kuwa nani? Mzinzi. Na mtu akimwoa yule aliyeachwa afanya nini huyo? Azini. Sasa naomba usikilize vizuri uelewa wa kauli ile ya Musa. Watu ambao wanaichukulia wanadhani ya kwamba Mungu ameruhusu kwenye sheria ya ndoa watu kuachana. Sikiliza vizuri, amesema hivi, mtu mmesikia imenenwa kwamba mtu anaweza kumwacha mke wake kwa kumpa hati ya talaka. Sikiliza Yesu anavyosema, mimi nawaambia hivi, mtu yeyote akimwacha mke wake na sababu sio uasherati, andika kifaa chako, anasema amfanya mke wake kuwa mzinzi. Na yeye atakayemwoa huyo mwanamke aliyeachwa asiseme nimeoa huyu mke aliachwa na mume wake wa kwanza, aseme hivi, baada ya mume wake wa kwanza kumwacha huyu mama, mimi siku hizi ninazini na mama huyu. Mnanisikia vizuri? Wangapi wamenisikia? Punga mkono. Kumbe ndio maana ya Yesu kusema ugumu wa moyo.
Ndio maana Musa anasema huyu wa pili akimwacha afanye hivyo hivyo, na anapokuja kwa mume wake wa kwanza haruhusiwi tena kuwa mume wake kwa sababu amenajisika. Anachosema ni hivi, haikuwa talaka, ilikuwa ni hati inayomweleza mume aliyemwacha ya kwamba ana ugumu wa moyo. Narudia, yeyote anayemwacha mke wake na sababu sio zinaa, anachosema ni mgumu wa moyo. Na alafu yule mama aliyeachwa akaenda akaolewa na mume mwingine, asiseme nimepewa talaka. Aha, ila Yesu anataka tujue anafanya zinaa. Halafu hiyo zinaa, nani amefanya hayo? Amefanywa kuwa mzinzi na mume wake. Nione mkono walionielewa. Nione mkono walionielewa. Bahati mbaya, nisikilize vizuri. Bahati mbaya, tutakuja kuangalia vizuri kesho. Bahati mbaya, wale wanaovurugana ndani ya ndoa, huenda ni mwanaume amemvuruga huyu mama, ameendelea kuvurugana, huyu amehamasisha hiki, huyu ameleta hiki, huyu ameweka mchango huu, mwingine ameweka mchango huu, mwisho mambo yakawa ndivyo sivyo, mwisho mwanamke akatimua. Mara nyingi jamii tunaona namna hii, tunaona hivi, yule mama ameondoka, mwaka wa kwanza ukapita, mwaka wa pili ukapita, kisha akapata mume mwingine akaanguka kwenye zinaa. Sasa kituko ni hiki, anakuja huyu mwanaume ambaye bado yuko ndani ya mji wake, hajaoa mwingine, na alipoona tu yule mama amekwisha anguka kwenye zinaa, ana mume mwingine, sasa anakuja asafishwe na kanisa. Sikilizeni washiriki, kanisa kabla halijamuona kwamba amekuwa mwaminifu kwa ndoa yake, itafiti kujua mchango wa huyu mwanaume kwa kitendo cha mke wake kukimbia ndoa yake. Ninarudia, kabla kanisa halijamsafisha huyu mwanaume na kuruhusiwa aoe mke mwingine, kanisa liwe na hakika ya kwamba huyu mwanamume hana madai yoyote na yule mama, kwamba hakumtesa, hakumsumbua, hakumsurubu, ndipo akakimbia. Liwe na hakika. Kama halina hakika, liende pole. Huyu baba hana sifa ya kuoa kwa sababu ni mzinzi, amemfanya mke wake kuwa nani? Kuwa mzinzi. Nisikilizeni wanaume wanaonitazama popote pale, pamoja na wanaume walioko hapa. Mwanamke yeyote akizini kwa sababu alikimbia ndoa yako kwa uchungu uliompatia, akaenda huko akalemewa na tamaa, akaanguka kwenye zinaa, dhambi ya yule mwanamke inakwenda kwa mume wake. Ninarudia, hata kama kanisa itamsafisha na mchungaji Semba akasimama hapa, huyu ni mke wake wa pili baada ya wa kwanza kukimbia, kisha akaanguka kwenye zinaa. Kwa hiyo ninakuunganisha, hata nasomea na wewe unakuwa mke na mme. Hata kama nitatoa hiyo huduma hapa kanisani, chochote kisichotakaswa na neno ni najisi. Ikiwa Biblia haitatakasa, hata nikiomba, hata tukiimba, namere anameremeta, bwana harusi anameremeta, suti yake inawaka waka, mbingu zinasema hapa kuna mzinzi mwingine. Mbingu zinawataja ni wazinzi na hakuna atakayepona. Biblia haitambui talaka yeyote katika sheria ya ndoa. Ninakwenda kueleza jambo hili muweze kufahamu, na ninasema hivi kwa unanisikiliza, usije ukafurahia ukaingia kwa yule mume ukaolewa naye eti kwa vile mke wake aliondoka unahesabika ni mzinzi, na kule anakofanya ni zinaa. Aidha, ndio maana Biblia ikasema aandike, ampatie, amtoe, ili ijulikane ya kwamba huyu mwanamume ni mgumu wa nini?
Wa moyo. Kwa hivyo ili mama asionekane tu ya kwamba ni mtoro anayekimbia kimbia, akubariki, athibitishe kwenye jamii kwamba mwenye matatizo ni mwanaume na apate hati inayothibitisha ugumu wa moyo wake. Usishabikie talaka, usishangilie talaka, hata kama itakuwa umeipata katika serikali za kidunia. Hapa kuna sheria ya ndoa takatifu kwa mujibu wa sheria ya Mungu. Kwa mujibu wa sheria ya nani? Nimesema sio ninyi, ni wale ambao hawajafanyaje? Mbona mwitikii? Kwa mujibu wa sheria ya nani? Ya Mungu. Sheria hii inatambua jambo la pili, haitambui talaka. Sheria hii ina jambo la tatu. Sheria hii ina jambo la tatu. Na jambo hili la tatu ndilo ambalo linatajwa na tuliona vizuri hapa katika kitabu kile cha Wakorinto ya kwanza sura ile ya 7 na mstari wa 10. Wakorinto ya kwanza sura ya 7 na mstari ule wa 10. Ninasoma Wakorinto ya kwanza sura ya 7 na mstari ule wa 10. Hapa neno la Mungu linasema, lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, hapo sio mimi ila Bwana, mke asiachane na mmewe. 11. 11. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe, au apatane na mmewe, tena mme asimwache nani? Sheria hii ya ndoa kwa wale wanaoachana inatoa taratibu hii: kaeni hivyo hivyo mpaka Yesu ajapo, ama mmoja wao awe amekufa. Tutakuja kuangalia hii ya kwanza inaelezea wakae hivyo bila kuoa, bila kufanyaje? Bila kuoa, bila kufanyaje? Kuolewa. Ikiwa wameachana na sababu ya kuachana sio zinaa, sio uasherati, ila waweza kusema ni mchawi, oh, hanifuri nguo mbili, hanifanyii hiki. Halafu hizo sababu zote hizo zikiruhusiwa kuachana, maana yake mtabaki kuwa single, lakini mpaka atakapokuja yeye aliyewaunganisha. Hiyo ni sheria ya ndoa kwa mujibu wa sheria takatifu ya Mungu. Ukiachana na chanzo cha kuachana sio uasherati, maana yake ni hivi: baki hivyo hivyo kama ulivyokuwa kijana kabla hujaoa, baki hivyo hivyo kama ulivyokuwa kijana kabla hujaolewa, baki hivyo hivyo. Namba 4, Biblia inatueleza namba 4, Biblia inatueleza kwamba kabla sijaingia namba 4, labda niseme pia, nisome pamoja nawe katika ile Warumi sura ile ya 7 na ule mstari wa kwanza, sorry, mstari wa pili na mstari wa 3. Ngoja nimalizie sheria ya sehemu namba 3 hiyo ambayo inaelezea kwamba hakuna wa kuoa, hakuna wa kuolewa ikiwa sababu ya kuachana kwao sio zinaa ama uasherati. Warumi sura ya 7 na mstari ule wa pili na wa 3, neno la Mungu linasema, kwa maana mwanamke aliye na mme amefungwa na sheria kwa yule mme wakati anapokuwa yu hai, bali akifa yule mme amefunguliwa ile sheria ya mme. Basi wakati awapo hai mmewe, kama akiwa na mme mwingine, huitwa nani huyo? Huitwa nani? Huitwa mzinzi. Ila mmewe akifa amekuwa huru, hafungwi na sheria hiyo, hata yeye si mzinzi ajapoolewa na mme mwingine. Biblia inataka tujue ya kwamba ni katika mtu akiwa hai ndiko kunafanya lile agano la ndoa libaki na lidumu. Angalia pia Wakorinto ya kwanza sura ya 7 na ule mstari wa 39. Anairudia kauli hiyo, maadamu mwenzi wako yu hai, hakuna kuolewa na hakuna kuoa tena, ikiwa sababu ya kutengana kwenu si uasherati.
Mstari wa 39 wa Korinto ya kwanza sura ya 7. Mwanamke hufungwa maadamu mmewe yu hai, lakini ikiwa mmewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana tu. Hapa kuna jaribu la ambao wanatengana na sababu sio washerati. Unaweza ujaribiwe kuombea mwenzako afe, na ukiomba namna hiyo, bahati nzuri Mungu anaelewa kilichoko moyoni. Maana yake ni kwamba uhusiano wako na Mungu pia ni mbaya, kwa sababu Mungu anatamani watu wake waishi na watoe maisha yao kwake, waishi kulingana na neno la Bwana. Sasa ikiwa wewe utashangilia kusikia mume wako amefariki kwa sababu ati uwe huru, ama unashangilia mke wako afe ili uwe huru, basi kwa lugha nyingine uko kinyume na huyo muumbaji wako. Kuna jaribu kubwa sana hapa, lakini unaweza usiombe kufa, ila ukawa unaomba aanguke kwenye zinaa. Kumbuka mshtaki wetu ni Ibilisi, na kama wewe unaombea wengine waanguke katika tanzi ya adui, ni nani atakuwa anakutumia? Hicho ndicho kitu cha kujiuliza. Ni hatari mno kucheza na agano la ndoa. Sheria ya ndoa haijui kabisa kutengana, na ndio maana tumesoma ikiwa wametengana warudiane, na tena wasifanye nini tena? Wasiachane. Ikiwa wanandoa wameona haiwezekani kuishi kama mume na mke, maana yake wamepima gharama ya kubaki hivyo hivyo mpaka Yesu aje ama mauti ije kwa mmoja wao, na ni gharama sio ndogo. Namba 4, ninasoma pamoja. Jambo la kwanza kuna kuacha. Jambo la pili haitambui talaka. Jambo la tatu, samahani, naingia jambo la tatu, na hili jambo la tatu tunalisoma pamoja katika kitabu hiki cha Mithali. Ukisoma pamoja nami kitabu kile cha Mithali sura ya 6. Hii kanuni inasema ya kwamba zinaa ni barua ya kifo. Sheria ya ndoa inaitambua zinaa kuwa barua ya kifo. Mithali sura ya 6, hapa anaandika kitu ambacho nitahitaji uweze kukiona vizuri sana. Mithali sura ya 6 na ule mstari wa 31, 32 na 33. Mithali sura ya 6 mstari wa 31, 32 na 33. Mtu azinie na mwanamke ana akili ngapi? Hana akili. Mnakubaliana hilo? Wangapi wanakubali kwamba mzinzi hana akili? Wale ambao mkubali mnaelewaje? Unajua wazinzi wanapoongezana wanasema siku hizo wananikubali sana. Yaani wananifuatilia wao wenyewe ndio wanani WhatsApp wenyewe. Yeye anaona ana akili. Biblia inasema mzinzi amebaki na akili ngapi? Ni boga, ni kopo. Hamna akili yoyote pale. Kwa nini anasema hana akili? Katika ule mstari huo wa 32 anasema afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. 33 atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedhea yake haitafutika. Ni jeraha na fedhea haifutiki. Kwa nini anasema hivyo? Katika Biblia kuhusu sheria ya ndoa, zinaa haikupewa talaka, zinaa ilipewa kifo. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari ule wa 14, usizini. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 18, usizini. Walawi sura ya 20 na mstari wa 10 anasema ukikuta mwanamume amelala na mke wa mtu, hebu soma hapo uone tena kidogo. Mambo ya Walawi sura ya 20 na ule mstari wa 10. Walawi sura ya 20 na mstari wa 10, neno la Mungu linasema, na mtu azinie na mke wa mtu mwingine, naam yeye azinie na mke wa jirani yake, mtu mume azinie na mwanamke azinie, hakika watapewa talaka. Watapewa nini hao? Jamani, Hizo Biblia mmeamua kutofungua. Haleluya! Mkutano. Wazinzi hawakupewa talaka, wazinzi walipewa kifo. Mambo ya Walawi sura ya 18 na mstari wa 20. Walawi 18 na mstari wa 20, Biblia inasema wala usimtwae mwanamke pamoja. 18 mstari wa 20, narudia. Usilale na mke wa mwenzio ukajitia unajisi naye. Nenda Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari ule wa 22 hadi mstari wa 24. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 na ule mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Na neno la Mungu linasema hivi: akifumaniwa mtu mme amelala na mwanamke aliyeolewa na mme, na wafe wote wangapi? Wawili. Mtu mme aliyelala na mwanamke na yule mwanamke naye. Ndivyo utakavyoondoa uovu katika nini? Israeli. Wote piga mawe, wafanyeje hao? Zinaa ni barua ya kifo kwa Mungu. Nitakuja kuelezea kesho uone kwa nini zinaa iliruhusiwa kuvunja ndoa. Kesho nitaeleza vizuri jambo hilo. Ni kwa sababu mzinzi mbele za Mungu ni mfu. Ni mfu. Tutaiona vizuri kesho jambo hilo. Kwa nini zinaa pekee inaonekana ndiyo kuruhusu agano la ndoa kuvunjwa? Yaani mtu akifanya zinaa anachukua kalamu, amechukua karatasi, halafu akaandika barua kwa Mungu, naomba uniue leo, na Mungu atafanya. Wangapi wako tayari kuandika barua kama hiyo? Ile barua ya kuomba kifo kwa sababu ya zinaa. Tutakuja kuona kesho kwa nini zinaa hata muumbaji anahitaja kutangua agano la ndoa, isipokuwa tu, tutaona vizuri kesho, isipokuwa kama rehema zitaruhusiwa kwa mojawapo ya mwenzi, vinginevyo ni hati ya ugumu wa moyo. Pili ni hati ya kifo, zinaa. Sheria ya ndoa acha. Sheria ya ndoa acha, wazazi. Sheria ya ndoa haitambui talaka. Unaweza kuwa umepewa talaka na sheria za dunia. Usisahau yuko mfalme wa wafalme na Bwana wa nini? Wa mabwana. Tafadhali, tafadhali, sheria ya mbinguni kuhusu ndoa haitambui talaka. Namba tatu, inafunga mpaka uhai. Ikiwa wameachana watakaa hivyo hivyo mpaka Yesu awakute ama mauti imkute mmoja wa wanandoa. Vinginevyo kanisa, usipige hatua ukapiga panda ya kwamba huyu anafaa kuoa tena, kumbe ni mzinzi, alimfanya mke wake awe mzinzi. Bwana atujalie kuishi sheria ya ndoa kwa mujibu wa neno takatifu la Mungu. Ikiwa ni shauku yako, hebu simama tuweze kuomba. Mungu wetu, asante unapotufundisha sheria takatifu ya ndoa. Katika sehemu hii ya kwanza tunajiweka mikononi mwako, tusaidie. Tusaidie kuelewa utakatifu wa sheria hii. Tusaidie kufurahia kuishi ndani ya sheria hii, kwa sababu sisi ni watoto wako. Tunaomba utugange majeraha ikiwa kuna sehemu tulijeruhiwa kwa kutokujua ama kwa kujua. Tusaidie kurejea kwenye maadili yako. Bariki watazamaji na wasikilizaji katika jina la Yesu Kristo. Amina.